Tupate hali halisi kutoka mwanahabari wetu Elvis Kosgei.
Mtazamaji, tunawajia kutoka katika shule ya upili ya Uasin Gishu ambapo tutakita kambi hapa na kuweza kubaini hasa ni kipi ambacho kinaendelea, ikibainika kwamba wanafunzi wa kidato cha nne humu nchini wanatarajiwa kuanza rasmi masomo yao. Hivi nitamhusisha naibu mkuu wa shule atupe tathmini. Je, ni idadi kiasi gani wanafunzi ambao wameingia? Je, baadhi ya mikakati ambayo mumeweka ili kuhakikisha kwamba wanazingatia vile vigezo muhimu ambavyo vilikuwa vimeratibiwa na Wizara ya Afya. Asante sana Bwana Naibu Mwalimu Mkuu, waweze kutuambia tu ni mikakati gani mmeweka kwa kufikia sasa, wanafunzi ni wangapi, mambo yako namna gani?
Asante sana Bwana Elvis. Leo asubuhi tumepata wanafunzi 299 kati ya wanafunzi 305 ambao tunatarajia wa kidato cha nne. Kwa hivyo unaona kama asilimia kubwa ya wanafunzi wetu wamekuja, wanakuja kwa wingi sana. Tuliambia waje mwendo wa saa 1:30, lakini saa 12:30 walikuwa washafika shule tayari. Kwa hivyo wamekuja kwa wingi kabisa, wako tayari kwa masomo.
Je, ni mikakati gani ambayo mmeweka mle ndani kuhakikisha kwamba kuna kule kuweka masafa, kuna kule kuvaa barakoa, mambo ni namna gani kule ndani?
Asante sana, kwa sababu madarasa yetu ni makubwa, baadhi ya madarasa yana wanafunzi 72 darasa moja. Kwa hivyo kile ambacho tumefanya, tumegawa madarasa haya mawili, yamekuwa mawili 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 mawili. Kwa hivyo darasa ambalo lilikuwa na madarasa matano tumeweza kuwa na madarasa 10 kwa pamoja, na tunapeka hiyo distance ya 1.5 haingewezekana, tumefanya distance ya 1 meter tu, 1 meter peke yake, ndio tuweze kuwa na wanafunzi wa kidato cha nne wote shuleni siku ya leo.
Kwenye masomo, najua kwamba wakiwa likizoni ama kwa huu muda wa miezi 6 wamekuwa wakisoma kupitia mtandao. Je, ni mikakati gani vile vile mmeweka ili kuhakikisha kwamba ile selebasi wanaweza kufanya kwa wakati mzuri, ikibainika pia mnajiandaa kwa mtihani wa kitaifa?
Asante sana. Tuliketi kama walimu siku ya Ijumaa, tukaweka mikakati inayostahili, tukatengeneza hiyo ratiba ya shule, tuangalia mtaala wa shule, tumebakia wapi, tumefika wapi. Ningependa kusema kwamba kama shule ya Uasin Gishu High School, ili kudumisha jina yetu ya shule, tumejiandaa vilivyo. Walimu wako tayari, wako wote kabisa tayari kuanza.
Inabainika kwamba hii ni shule ambayo wanafunzi hawaishi kwenye bweni. Je, labda ungeweza kutufanulia hapo zaidi?
Ndio, hii ni shule ya kutwa, shule hatuna bweni, mabweni hapa, lakini shule ambayo ilianza na desturi ya shule ni kwamba ni day school tu, hakuna wanafunzi ambao wanalala hapa shuleni. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wetu kutoka katika mitaa, hasa mitaa duni, wanatoka katika vitongoji viduni, lakini wanajaribu, wanafanya bidii kabisa. Kwa hivyo wanafunzi wetu wanakuja asubuhi, wanaingia saa 2, wanatoka saa 10.
Hauoni kwamba ni hatari kwa wale wanafunzi, hasa ukibainika kwamba ni shule ya kutwa? Huenda mtu anakuja kutoka pale nje, haujui ametoka maeneo gani, anakuja kutangamana na wenzake.
Hiyo ni changamoto kubwa sana Bwana Elvis, changamoto kubwa kwa sababu hapa shuleni tunaweza kuweka mikakati yote, tuchunge ile distance, tuangalie wamevaa barakoa, lakini kwenda kule nje basi tunawapea tu inaitwa psychosocial counseling. Tunawashauri, tunaongea pia na wazazi kwa mtoto anapotoka nyumbani akisha akona barakoa, uone anashirikiana na nani na atimize ratiba zote za Wizara ya Afya.
Asante sana. Huyo ni naibu mkuu wa shule ya upili ya Uasin Gishu akisema kwamba ni mikakati gani wameweka. Halikadhalika ametoa tu masala ambayo ni changamoto kuu, maanake inabainika kwamba ni shule ya kutwa, basi hivyo wanafunzi wanalazimika kwenda kule nje, wanaporudi wanatangamana na wenzao, lakini wanasema kwamba tayari kuna maelezo ambayo wamewapa ili kuhakikisha wanazuia hasa yale maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studioni.
Naam, bila shaka cha mno ni kwamba wanafunzi hao wanaonekana kuwa